Mapema asubuhi ya Mungu tulikuwa tumekwambia kwamba tutakuwa naye spika wa bunge la kaunti ya Kwale, lakini pia mwenyekiti wa ni inaitwaje county nini forum, ni mwenyekiti ama ni rais speaker? Nikumbushe, mwenyekiti wa County Assemblies Forum.
Mwenyekiti, chairman Forum, yes.
Yes, mwenyekiti wa kitaifa wa hilo vuguvugu hapo. So tuko naye hapa Seth Mwatela. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini chini ya maji Josh na Shamsa wanataka kufukua, walikuwa wanafukua makaburi, alafu wamesema leo ni muda wa kutoa risiti.
Tutoa receipt. Evidence iko kwa karatasi.
I wish ningemwambia producer.
Yeah.
Unajua he's also a lawyer.
Yes.
Anaweza kuambia evidence. So speaker yuko hapa, nafikiri kicheko umekisikia hicho, lakini huwa inapendeza sana nikitoa fursa ya mmoja kati ya sisi ambaye si mimi. Kati ya sisi huwa si mimi. Leo kwa sababu ni Jumatatu, Josh, you have the honors. Si inaitwangwa men's nini whatever.
Tungeti
Oh, Man Crush Monday.
MCM. Ndio maana inafaa ikuwe Shamsa.
Yes.
Ah, ah, leo ni siku yenu.
You do it.
Okay.
Crushia speaker.
Sasa hizo nini unasema? Unacheki?
Josh hajakwambia poa.
Ah, yeah.
Bwana Speaker, utanitetea hapa.
Asingeendelea.
Hajakwambia poa kabisa.
Unaona sura ya Josh sasa, hizo ni nini unasema?
Ati unasema hizi una
Ah, yeah.
Tutaita enquiry. Salim, tutakuitia enquiry.
Alafu pia bana ni dakika 28 kabla Josh amkaribishe speaker. Dakika 28 naelekea 29, kwa sababu ambazo kwamba hatuwezi kuziepuka, hatutapata tone kwa sababu ambazo hatutaweza kuziepuka.
Yes. Yes, so
So kwa mapenzi ya Mungu, labda ikienda sawa saa 3:30.
Leo tunafululiza juu kwa juu.
Yes.
In studio today we have a speaker of the County Assembly for Kwale County. I'm speaking about Seth Mwatela. Recurrent guest. Wewe umekuwa mwenyeji sasa.
Josh ameandika paragraph.
Umekuwa mwenyeji sasa. So sitaingia kwa hii paragraph sana.
Haya, tuambie.
Lakini nakumbuka the last time we were even talking, we were really going in depth about what would be the aftermath of the US-Iran war, specifically trickling down into the current fuel shortage problems that we're facing right now. Now, even just a few minutes before you came in, Shamsa akaniambia na Josh, na si huyu msee tulimwongeleshanga kuhusu ile ati alituambia kila kitu itakuwa iko sawa.
Chocha, chocha, chocha. Alipiga chocha.
Mimi
I got vivid flashbacks.
Hey.
I was like, wait, he's here on the right time. We had this conversation.
And we didn't plan for it to be coincidental.
Yeah.
Lakini leo asubuhi, by the way, for your information, Bwana Speaker, kuna strike. Kuna strike na watu wameshindikana sasa.
Mi ni Mkenya. Mi ni Mkenya bana.
Unajua
producer tafuta clip.
Mimi ni Mkenya.
ingia katika kumbukumbu uchipue. Na nashangaa hii shida imekupata.
Definitely, definitely, because as I left home, my kids are still at home.
Okay.
Sometimes things like this, we might think it's just a Kenyan problem, but it's a global problem. Don't think ati watu Uganda, Tanzania, they are having it easy. There is an old man who said, wakati wao, ile yenye sisi tunasema ilikuwa ni wakati wao, babu zao, babu zetu. Nakumbuka ile babu zetu walikuwa wanacheza disco. Wakati huo pia kulikuwa na wakati mgumu sana. So the same way pia sisi sahii tuna find it is hard on us. So however much we cry it loud, kila mtu na time yake.
Yes.
The only purpose for us is to ensure you navigate along the tides and you swim along. You know?
I like the way Seth is a Seth is a charmer. He's a very good speaker because sahii tumesahau kabisa, yeye ndo alikuwa anasema kila kitu itakuwa sawa.
Man, but amesema kitu kizuri. We're not the only ones, but we feel like in East Africa, our
Yeah.
Yeah.
neighboring countries, because we've seen the numbers they're working with, and if you compare it to the numbers that here in Kenya, the difference is a bit too hard.
Maybe you could even
Yeah.
You cannot compare right now.
steal them from. Yes.
You cannot compare right now because if you do that, it's also dependent on the reserves. Sisi inaweza kuwa reserves zetu zilikuwa ni za 2 months. Sijui kama tuko pamoja paka hapo. Unaweza pata hao bado wako na reserves ambazo zina manage the market rates. Economy is about iko na factors ambazo zina affect, and they don't affect tap tap tap. Our economy is tap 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 like this. Anything, any small thing, any small issue, it affects. Sisi sahii mtu akatoka hapa achome taya, our stock exchange goes down.
Wameshachoma kwa hivyo leo stock exchange.
Like today, tomorrow the stock exchange in Kenya utaona imeenda chini. We are not a static, we are a very vibrant economy.
Are you saying Tanzania ndio G wako static?
On Rwanda. Ethiopia.
Ethiopia.
I don't want to be quoted, but I am also not a diplomat, but I will quote that.
Okay.
You see an economy, for example, like Tanzania, if we mwenyewe umetoka hapa paka you drive here from here to Tanga to Dar es Salaam, there's nothing.
Yes, sir.
Sijui kama unanielewa.
What do you mean there is nothing?
There is nothing. Ukitoka Mombasa, the next town ambayo utaiona is Tanga.
Yes.
Then from Tanga all the way to Dar, hakuna town yoyote.
Yeah.
Ni
Ah, jamani, si kuna Chalinze hapa.
Chalinze, lakini it's a small town. What I'm trying to say, toka hapa ukifika Mariakani there is a town, ukifika Voi there is a town.
Samburu bado ni town pia.
Yes, Samburu is a, by the way, Samburu is a municipality. Right now, Samburu is a municipality. You know the meaning of a municipality?
Alafu kuna Mackinnon.
No, Mackinnon is under Samburu municipality.
Okay.
Yeah. So what we are trying to tell you is that ukiangalia, they have huge chunk. Tanzania is a big country which is undeveloped apart from Dar es Salaam, Dodoma, hizo town kubwa kubwa.
Dodoma.
But all the other areas, they're not that well developed. Right now, if you go to the rural setup ya Tanzania, utapata ile rural setup yenye Kenya sahii ni ngumu kuipata, ya kuwa ni kule mashinani kabisa. So what am I trying to say? Our economy has been very vibrant. You see the towns ambazo tuko nazo, Kisumu, Eldoret, we have even Kitale, we have Nakuru, we have Garissa. You know the previous headquarters.
Garissa.
Garissa is a wewe ulikuwa Garissa lini, bro?
No, nilikuwa Garissa like how many weeks ago?
Is it two or three?
Two, two, two.
Yeah, 3 weeks.
Garissa is a big town.
I know, but
It's a big vibrant town right now.
yes, vibrant town, lakini bado ng'ombe na mbuzi wanakojoa na town.
Oh, okay, but what I'm trying to say, a consumption of a town in a driven economy.
I know huwezi ifananisha na Tanga.
So ukiangalia kama our economy in Kenya, si economy yenye ati sahii ukakosa mafuta itakuwa crisis. Hapa Mombasa tu ukose tu mafuta, it will be a national crisis. Ukweli ama uongo? Why? Because the consumers are many and are daily users.
Yes.
So our economy sahii, anything misses, it becomes a crisis. So according to the fuel prices right now, there are replica effects of a lot of things.
For example,
Let me tell you right now, between now and next year and after election, this is the right time for investment if you have money. And the rich people sahii ndio wana invest. Why am I saying that? It is because our economy is on a lower trajectory. Inaenda chini.
Inashuka chini.
Unaona? Inaenda chini kwa sababu gani? The kind of political activities we have in this country right now, they are overwhelming for businesses. Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo. Wacha hiyo, And then we had another global economic factors. We sahi, if you're having some savings, don't put it in the bank, just go invest it and you will be sure.
But invest in what, Seth?
Yeah?
Invest in what?
You see, there's so many things to invest in. For example, like the share, most companies, share companies are going to go to high, yeah, to go down.
Tufichulie siri. To plummet. Yeah.
Zitashuka chini, yeah.
So you buy now, after elections zitaanza kupanda, that is your profit.
But we don't even know the situation after elections, because it can be, we're not praying for what happened in 2007, but...
Why? Let me tell you, in Kenya, I was many years old in 2007 and I voted. I don't think if anybody witnessed
Hiyo situation.
2007 will ever want to go back to it. This country had gone to dogs.
Yes.
This is our country, and I'm telling a lot of youths, not that Raila could not push this country to the dogs and say wacha hii country isikuwe na amani. He was the only person mwenye alikuwa anaweza ita mkutano na akavuruga hii nchi mzima, from Mombasa to Kisumu to Marsabit, na watu watatoka. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
True.
Yes. But how many people right now, my friend, even as politicians, we are afraid of that time, because politicians' houses
Ilichomwa.
zilichomwa.
Hata hii ya juzi tayari ya 2024, si nyumba za politicians zilichomwa.
Yes. It is, let me tell you, here in Kenya, watu wenye wali witness the 2007 post-election violence, mimi siwezi taka.
Mi siwezi taka kurudi hiyo situation.
And let me tell you, there is nothing bigger than our country, because politicians will come and go. The akina Biwotts, the akina Mois. I wish you would have seen a time Moi alikuwa anaweza kuja kama town kama Mombasa. All the schools will be closed that day. Watu watasimama kwa barabara, watamwimbia. Ni power gani ilikuwa kubwa kushinda hiyo?
Nikumbuka nilisimama Msikiti Nuru pale.
Eh? Yes. And I tell you, Moi alikuwa atashuka airport. From airport watu watajaa mpaka ingie State House. Na akiingia State House bado watu wataenda watamdansia the whole night until aamke asubuhi. Na akiamka asubuhi ako na mikutano State House. Which power? Eh?
Anyway.
Lakini si ilikuja ikaenda.
Yes.
Eh? And right now the president is seen like a powerless person. Actually, our constitution is more of a parliamentarian system whereby the president is almost as powerless.
But he's powerful.
No, let me tell you, that is perceived power. But legal power is...
He is not, but legal power on paper, legal power, yes.
No, no, the president, tell me the actual power, true, it is vested in the presidency.
But actual power pale ndani.
But the legal power is vested in parliament.
Constitution.
Sijui kama umenipata.
Ni sawa, mi sikatai, but wabunge hawa ambao tuko nao, the power, actual power, yes, yuko nayo, lakini the legal power iko
Yes. Umeshasoma kitabu cha inaitwaje?
nini?
Nini farm? Kile shamba la wanyama.
Shamba la wanyama, Animal
Animal farm.
Yeah, the animal farm.
farm.
Yes.
Mimi sina mashaka.
Iko na hii kina ambacho nakiongea sasa.
Sasa hicho ni kwamba ndio wale legally wako na powers,
Yes.
Yes.
lakini they don't have that power.
Why? Why are they not having?
Now I don't know, you should tell us kwa nini wao.
Now today I want to take you down. You want that topic, we discuss it here right now. Eh?
Leo unataka kututoa kwa reli leo.
No, sikutoi kwa reli, but mnataka ni to discuss hiyo topic.
Tunakupatia dakika 3 before turudi sasa kwa barabara.
That power is whatever leadership we have right now
Yes.
Yes.
is a reflection of who voted. Look at the by-elections zenye zimefanyika katika hii nchi. What has happened?
Same people, same parties.
The party that people think that it's not popular is the party that picks the day.
It's
Why?
It is because political power is vested in who has money. At the last day, at the ballot, our youth wataregesha UDA.
Do you agree?
Sikubaliani. No, before
No.
No, but it's evident.
you answer. No.
Si imeshaanza ama?
See, it's evident. See, ama vijana wapigi kura.
Wanapiga?
Hii ya juzi, hii ya ni Emurua Dikirr, kuna ya
Emurua Dikirr. I feel like
Yes.
Ol Kalou inakuja.
the big percentage that showed up kule ilikuwa ni kidogo hawa.
Kulikuwa na
Sasa kitu tunasema, you remember our discussion in your previous house.
Yes. Previous office.
In your previous house, I said that the youth will not take a lot of the needed votes for them to show for inaitwaje, the cause they want to do.
Yeah. For the change that.
Yes. In Kwale tulipiga concert tudogo tudogo kuita youth wakuja wachukue hata votes. Watu wengi hawana vitambulisho, watu wengi they were unavailable to even take the only for many people to appear the last day to come to take for the votes, and they did not have. Sasa mtu anakuja anakwambia anataka kitambulisho ndio achukue kura on the last day ya election. How does it happen?
No, that
So kitu ambacho tunasema, Salim, ni kuwa any leader who is elected, it will be a reflection of the society. So wale MPs wenye sahii unawaota vidole, hata mimi nilisimama na nikaangushwa.
So unasema kwa ufupi yani tumalize
Yes.
huu utata ambao uko. Tatizo sio wanaochaguliwa, tatizo ni wanaochagua.
Wanaochagua.
Ndio tatizo.
Kwa nini? Huwa kuna kahewa fulani kanakuja ile siku ya kura, kahewa ambako kanageuza maono na even the right thinking. Even mtu mwenye ameenda shule anaweka hiyo akili kwa mfuko, anaingia katika njia fulani.
Yes.
Josh, do you agree?
Partially. Partially, not entirely.
Partially. Huyu ameagree partially. Do you agree?
There is no otherwise. At this where we are right now, I have no option but to.
Okay. I have two youth in my vicinity.
Partially.
Yeah.
So our sample rate is 100%.
They have agreed.
Shingo upande.
Yeah.
Partially agreed.
Yes.
Shingo upande.
Hii imeisha.
So hiyo imeisha 75%.
No, but you have to allow room for
Well, okay. Room, you see, I'm not at mimi niko side ya mheshimiwa ama side ya politician.
yes.
No, hawa ndio youth, si ndio?
Yeah.
Yako na 100%, 100%.
Huyo
No,
If you take
akasema
no, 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 no.
200, no, him is 50.
Nimesema
Sorry.
50
not even 50.
Yes.
Partially yangu ni chini
partial
40 something.
sana we.
Aya, chukua hiyo 40, 40 na 100.
25.
100.
Shamsa, si upunguze
So
Ai.
kiasi, punguza.
100, 100 ni 140.
Mi nimepatiwa 100. Eh,
So
Wewe
hapana.
put it over
umekubali.
100, it comes to around 60 to 70%.
Yes. Okay. So I think we have a problem
Yes.
Yes.
yenye sote tunakubaliana kwamba wanaopigia watu kura ndio ambao kwamba wanafanya makosa makubwa, kwa sababu yeye ametoa mfano.
Salim, let me, sorry, I'm interjecting.
Yes. Yes.
Eh? Wacha nikuulize kitu kimoja. The biggest population in Kenya ni wakina nani?
Yeah.
Ni vijana
Ni vijana,
Ni vijana.
75 size.
of course.
Yes.
Yes. So nataka tupande tu pamoja ndio tuelewane. The biggest percentage is vijana, 75%.
Youth 75. Yes.
Yes.
So put a reflection of 75% in our vote block right now, which is only, I think, around 40%.
75% of 40%.
Yes.
So that means close to like 21%.
Yes. No, if you take the 70, 75%, you put it in the 100.
Niwekee microphone vizuri.
In the
If you put the 100%, eh?
yes.
If you put the 100% into the current voting register, the youth wanna reflect like around 40%.
Yes.
Oh, the current
Vote register.
register ya saizi wana reflect 40%.
Yes.
40% na hakuna.
Na wapati.
Sijui kama unanielewa.
Yet again, no.
Ya, nimekuelewa.
The biggest share are women.
Yeah. And then alafu vijana.
Yeah, women, then vijana, then wazee.
Alafu wazee. Yes. That's why pia empowerments nyingi ni vijana na wakina mama.
If you check on the trajectory of our political leadership right now, they are so much into women empowerment.
Women empowerment, women empowerment, youth.
Jiulize ni kwa nini? Yes.
We go vote.
Yeah, it is because it is
Hata asubuhi si nilikuwa nateta,
Yes.
the biggest voting block right now that you need to lure so that yourself you become popular among the voters.
which is 40%.
Which is, no, for women.
For women, ndio kubwa.
For women is over slightly over 40%.
So shida
So Josh, niambie.
Yes. Mi nakwambia kwamba I really love the groups that you've specified that are coming out to vote, the women and the youth. And the truth is,
The youth are not coming out. They are the biggest in the register, but on translation of the
the biggest percentages in the...
Voters, they don't.
vote,
Wanao.
they don't even get even to 10% sometimes.
It is true.
Why is it that? Sasa leo wewe umekuwa mgeni.
It is, I think it's not even about why it's that way.
Because wewe, of all the people, wewe you hang a lot na young people.
Yes.
Hata hii weekend you are with them.
Yes.
Mshawahi kaa mkadiscuss what's the problem? Out of 40, 10 ndo wana vote, 30% they don't vote.
Yeah.
I think Shamsa pia na yeye, she used to be in those hangouts. Well, speaker ako hapa, ame-identify a problem and you've concurred that it's a problem.
Yeah.
Yes.
So Salim, I come back to my 3 minutes.
Yes.
We are done. So I ask you again, do you think my position of a reflection of the person who is voting vis-a-vis the voter, the voted person or the elected person, does it reflect?
Yes. Yes. Yeah. Yeah, it does.
It is true, it does.
Yes.
And to some extent, I believe now that's where people in the political class thrive in. And the fact that a huge demographic of the people they have to convince to vote for them have been desensitized to the importance of why they should care. And that's why so many things can fly. We're even about to talk about the Finance Bill of 2026. The Finance Bill of 2024 has been such a huge bone of contention, especially in the political space. And it came to our attention that most of us do not even have the chance to understand what is going on. And they are the ones who bring a huge percentage of voter decision when it comes to the election.
I want to say something.
Yes.
And this one you can take it to the bank, and our listeners should get it to their minds.
Yes.
That a politician is a chess player. And as per the situation that is on the board, the politician will play by that rule to ensure that he knocks out the opponent. So, Josh, today I as a politician, I will read my situation on the board to ensure that I become successful so that my king can go to the end.
What about the people who actually depend on the kind of decisions you guys make? The kind of...
It doesn't matter. In a chess, there are pawns and then there are the elites.
It does not matter.
It does not matter.
So what I'm getting is the people that are putting you in that position to even play that chess, it reaches a point there, whatever they're fighting for does not matter.
Do not matter.
It's the king that matters.
It is only the king.
That is a very sad situation.
People of Kenya.
Let me tell you, any politician right now you ask, first of all, it becomes one thing. And this one, I am saying it with sincerity, that selfishness will be the first thing.
Are you selfish?
Yeah, I have to be selfish because, yes, because I next year, yeah, see, I want to come back.
Are you selfish?
Is that not selfishness? We have to say facts as facts.
Yes.
Hata kama sisi ni politician, but tuongee tu kweli. If I'm not selfish, ningekaa kando niseme, hey, hiyo kiti wacha mwingine achukue. But the first thing, people become selfish.
Selfish.
Then the next thing that will be determined with this selfish politician is that politician to be either two things, selfless or again selfish. If you become selfless, you will deliver to your people what is expected of you.
For you to deliver, yeah, okay.
You know? And if you become selfish again, what happens?
Unaiba.
Unaiba.
na unachukua. So as human beings, we are like wild animals that when you enter into the field, the first thing you look at which prey you're going to get. So hizi facts tunazio.
Oh. As human beings turned politician.
Pardon?
As a human being turned politician, unakuwa huyo mnyama.
No, mtu yote mwenye atakuwa politician unakuwa mnyama fulani. You become the predator. You know? Najua ya maneno siku moja yatakuja yatatolewa hivi nikisimama kiti fulani nibandikwe ba.
Digital footprint. Wow.
Yes.
But you know, this is the truth that we are talking. And it is only fair for us to talk about this truth so that our youth can actually understand.
Okay. Haya.
Sawa, usiseme nimekutoa kwa topic, turudi kwa topic.
Oh, no, we needed to hear this as introduction so that we get an idea, even for the people that are listening.
Yeah.
So
Uchague ni mnyama gani utaeka kwa hicho kiti.
Yes.
na huyu ambaye atakuwa anachagua naye ni mnyama wa vipi? Ni panya, ni kuku? Mungu ndo anaijua. Sasa hapa.
Yeah.
Kuna picha fulani ama zaitwa picha mitandao, the memes, eh?
Yes.
Kuna zile memes ambazo zimekuwa zikipushiwa that a fox goes amongst the sheep and then anawambia, "If you give me the votes, I will be a better sheep."
Umeielewa hii?
It is a tough joke.
Mbweha ni mbweha ama ni umbwa mwitu?
Mbwa mwitu aenda kwake kondoo akawaambia, "Nipeni kura niwaongoze, ndo bora."
Umbwa mwitu ameenda kwenye kundi la kondoo, alafu anaambia ni kura, mimi nitakuwa kondoo bora. Amejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni umbwa mwitu.
Zia kondoo ndio hiyo sasa.
Hey, bwana we, uko wapi? Unaisikiliza Swahili Pot The Breakfast Club ukiwa wapi? Leo speaker amekuja kingine. Kuna jamaa Tanzania anaitwa Chisano, anasema nondo za Chisano. Sasa speaker leo amekuja na nondo zake, anagonga mpaka Shamsa amesikiza akaona, kweli sisi
Yeah.
Shamsa amesema anatoa clip. Hiyo clip nimengoja.
vijana.
Hey.
Reli imeenda nje.
Ah, hiyo tutaiplay tu.
Reli imeenda nje, Shamsa.
Eh.
Anyway, sawa, turudi hapa
Finance bill.
kwa finance bill, lakini because tukianza kuizungumza nafikiri muda pia nao hautatupa hiyo fursa.
Yes.
Tutakwenda huku tukapate top of the hour, alafu tuweze kurudi huku baada ya kama nyimbo moja. Wakenya leo wanatembea, mheshimiwa.
Kabisa.
Kosa la nani?
Tunasema kosa la mtu ama ni makosa ya effects za kidunia, kwa sababu
Wewe pia nawe unatuambia hayo.
nitakwambia hivyo kwa sababu you see, tungekuwa tuko na mafuta ndani ya nchi yetu tungesema and I remember last time I talked about the Dangote oil refinery ambayo iko Nigeria, na nikasema kuwa ikiwa angeweza kupewa nafasi na fursa, sioni kama zile effects za mafuta zinaweza to affect, because as from that refinery walitoa statement na wakasema wako na uwezo wa kutoa zile lita ambazo zinahitajika katika Afrika. Na ukiangalia katika zile effects ambazo sahii tunaziona ni effects ambazo the richest ama the rich producing oil countries zimekuwa katika shida, zimekuwa katika vita, na vita vyenyewe ni places kama Dubai, Saudi, Iran yenyewe, Iraq, Kuwait.
Kuwait,
Na tukiangalia katika ile Gulf, for many months meli hazingeweza kuwa zinakubaliwa kutoka kwa sababu ya vita vya Marekani na vita vya Iran.
vya Iran.
So ukiangalia vita ni kama makali yake yamepunguka, lakini yanaongezeka.
Because I think there was a diplomatic hitch ambayo ilifanyika kule Palestine, na ile diplomatic hitch ama makosa yaliyofanyika kule yakafanya Iran wakakasirika, na sahii hakuna mtu yote mwenye yuko kwa meza kuweza kuongea na US.
Yes.
So in coming days tuweza ona kuwa mambo yanaweza hata kuwa yanaweza kuelekea kwa zaidi mabaya. Hatuombi hivyo, lakini sisi tungekuwa tunajitolea mafuta na tunajifanyia refinery, hatungekuwa na shida kama hizi, because tuko surrounded na nchi ambazo ziko na mafuta mengi, nchi kama Sudan, nchi kama Uganda, nchi kama
Uganda hapa wana mafuta na hawachimbi.
Uganda wako na mafuta, wameanza kuchimba. That's why unaona kuna hii changamoto ya kuwa badala ya kutoa mafuta kuyapeleka ng'ambo ndio yaregeshwe, ndio unasikia kuna hii Tanga Mombasa refinery.
Ndio wanasukuma kuwe na kiwanda. Huo mvutano wa Tanga Mombasa.
Yes. So ile tukiipata, it will be a resource to all the East African countries, because mafuta yetu yatakuwa yanapatikana locally, na yatakuwa yanafanyiwa refinery around our region, na tutakuwa hizi issues tumezipata. Lakini let me tell you, you can imagine Dubai yenyewe yenye na produce mafuta, bei ya mafuta imeweza kuhike.
Yeah.
What do you expect to countries like us that there is shipping, there is transportation, there is pumping and everything?
I feel like for the people right now that are complaining, it's not the fact that mafuta imepanda hivo, it's the fact that our government assured us that we have enough oil for 6 months.
Yes.
As a Kenyan that is trusting the government, we were sure we'll be cushioned for this whole month. If the communication was clear from back then, I feel like people would have been better prepared. But now we sleep one day and wake up and we see a rise in, like,
Na bado waziri ameinsist kwamba bado tuko na reserve.
yes. So you wonder.
I don't think that is fair, even from where I'm seated. And I agree to that, because I remember the minister did not say 6 months, but he said up to 3 months.
3 months, yes. But hata juzi ali insist kwamba bado wako na reserve.
Yes.
Reserves, yes.
I am not so sure of that because I'm not in that ministry. But kitu ninaweza sema, I want to agree with your sentiment that sometimes the government needs to give clear and good information and on time, so that watu wajipange, because imekuwa statements zikitoka, we are in control, we are in control.
Yes.
But my biggest red card that I saw, you cannot, I think it was too soon for any MD to be arrested or removed from office. Nikajua hapo shida itatokea, because even if you put a new person, even if you put a new person, the damage is already done.
The damage was already done.
Yes.
So nikajua by the time, because ukitoa MD wa KPC, utoe MD wa EPRA, utoe MD wa hizo energy sector zote,
EPRA.
Yes.
by the time wakuje waanze kushikanisha, definitely kutakuwa na mess.
Could resolve. Yeah.
Yes.
Okay.
So hiyo ni kitu ambayo tulikuwa tunajua itatokezea.
Okay. Asante sana. Taarifa ambayo kwamba inafika sasa hivi kwenye kiganja changu cha mkono ni kwamba kuna hali ya utovu wa usalama eneo la Bakarani na Mshomoroni, ambapo kumewashwa moto na barabara zimefungwa katika maeneo hayo.
Okay.
Nazungumzia Bakarani.
No, Shomoro.
Unajua kuna Bakarani mbili, kuna Bakarani ya mjini alafu kuna na Bakarani ya Kisauni. So hii definitely ni Bakarani ya Kisauni alafu na Mshomoroni hapa hapa tu lights kwa nyuma huko.
Yes.
So barabara zimefungwa, lakini pia kuna moto ambao kwamba
Umeanzishwa.
umeanzishwa na matatu zinatumia barabara za vichochoroni, wenyewe wanasema zile za katafunua ama panya routes, Ambazo wanatumia kuhakikisha kwamba wana access kuja kuweza kuingia mjini. Lakini yote haya ni kutokamana na mgomo wa wahudumu wa uchukuzi kote nchini.
Yes.
Mm.
Kuanzia asubuhi tuna taarifa mbalimbali. Josh amesema, Shamsa amesema, mimi nimegusia tu baadhi ya sehemu.
Mm.
So hali itakuwaje as we go on, tutakuwa tunajua mambo mengi zaidi. Kwa sasa tupate upande wa pili huku top of the hour, alafu tukirudi sasa tunafungua baravumu la finance bill. Finance bill hiyo, kile kipande cha kwanza cha nafikiri dakika 30 ilikuwa ni muda wa kutoa risiti, risiti zikatoka mpaka tukaambiwa hata nyinyi wenyewe kupiga kura mnapiga kura ovyo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi mwenyewe pia nishaisimama na sikupata, lakini waliowekwa pale, hilo ndo tatizo ambalo tukajua.
Mm.
Alafu pia swala la kwa nini Wakenya wanatembea ikasemekana ni hayo. Mimi nilikuwa nina kipande cha swali pale, lakini kwa sababu tunaingia huku, hilo naweza nikauliza tukimaliza.
Mm. No.
Nilikuwa nitamuuliza Mombasa ama Tanga hivyo, lakini atatujibu
Mm. Akiwa anaelekea.
huko kama yuenda zake Kwale
Mm.
yuko. So sasa hivi tunarudi sasa mswada wa kifedha wa mwaka 2026 ukiweka kumbukumbu za mwaka 2024 na 25 kidogo kidogo sana haikuwa na joto.
Mm.
Shamsa, tunaanza na upande wako.
Okay, so the finance bill has been a talk of so many people right now because it recently came out, and we are worried because a lot of areas have been touched, including the mitumba, including the rentals. But my thing is the digital financial services. So meaning sending money via mobile networks or using merchant cards is going to cost more. So considering how deeply M-Pesa and digital banking are integrated into the daily survival of people like kina Mama Mboga, our wenye boda boda, isn't this a policy a backward for financial inclusion? I remember when our president was coming into power, his entire manifesto, his entire campaign was based on bottom up. But we look at such things whereby he's touching the people that are earning the least amount. Right now, we already have M-Pesa charges that are not very friendly. Adding this other taxes on top, where are we headed?
Shamsa and Salim and
Yes.
Josh.
Josh, I want to tell you something. Whatever I'm going to tell you guys might look very unfair.
Mm. If someone
But
It is unfair.
starts like that, it's about to go down.
that is the truth.
Mm.
And let me tell you, for any government to be functional, to be sincere, it has to generate its own money.
Mm. Mm.
The same way you in your house and I must generate some income for me to survive for my lifestyle. Is that not so?
Yes.
If I cannot, it means my lifestyle has to either go down or I am not going to make it in life.
Mm.
So we start it from there. I go to my next spot or point, is that for any finance bill, first people need to understand what a finance bill is.
Mm.
Okay.
A finance bill is a document that guide a country on how they are going to raise their 1 year income.
Okay.
Mm.
Tuko pamoja paka hapo?
Yes.
Yes.
So you can imagine sisi tumekuwa tukiborrow, tukiborrow, tukiborrow for our lifestyle.
Mm.
So it is like you are a slay queen who borrows from
Mm.
The loan apps.
Mm.
the not loan apps, you only for the lovers,
Loan ya serikali.
Okay.
Mm.
for you to go for the boutiques to buy clothes.
Mm.
So that is what Kenya has been, to be precise, up to there.
Instagram live.
To my third point,
Mm.
it is us. It is not that this country does not have hospital, does not have roads, does not have water.
Mm.
When you see the road or the roads being tarmacked, it means there is government money that has been used.
Mm. Mm.
Our government money To maintain that road, there must be a source of it. So the finance bill becomes a source of it. Are we together up to there?
Yes.
So I come to your question. Your question is, is it not unfair for us as a government to tax the small amount that we send to other people from our phone? I want to go back to you. Is it not fair for even Safaricom to charge you the sending fee?
For them, it's a business.
You see, now that's where we go wrong.
My thing is, this government that we were sold to as bottom up, we elected this government because we saw that it is for the people who are at the bottom.
Yes. Yes.
That's why we put you in power, to uplift our status. Now, you mentioned something about lifestyle.
Let me tell you something, Shamsa. No one in this country will come to your doorstep and uplift your lifestyle. Ukweli ama uongo?
Yeah, but back to that lifestyle.
So, no, yeah.
Let me finish my question.
Okay.
You said that we are trying to maintain a lifestyle
Okay.
Yes.
that we have to find money to sustain this lifestyle.
Yes.
But you look at the leaders that we put in power. Like you said, they're selfish because they're claiming they want an increment in their income, in their, what is it called, in the easy allowances.
Shamsa, hapo tu.
But
Do you know why the leaders ask for increment on their salary? Do you know why? Previously, a member of parliament would not go out for handouts. Right now, if I move with my official car, kila kituo chenye nitasimamishwa, I must have something to give out.
Oh, so you didn't come with your official car?
Mbona wataka kusema? Naona producer ame. So what I'm trying to say is that if you check deeply into what is happening in our country, is that the same way you are saying business, Safaricom is doing business. The government is to do business with you, for you.
But is it working for me?
Doesn't feel like for me.
Is it's not working for us?
No, I want to explain it. I'm coming to you.
Okay. Business for you to you. Okay.
No, it's doing business for you
To me.
to you.
With me, or
You know why? And I'm explaining that statement,
Yes.
yes.
Sahi. The statement goes this. The government, through KRA, they will pick whatever aspect yenye inaonyesha kwa country na generate a lot of cash. Tuko pamoja?
Ni kweli.
Okay.
When I say for you, the government needs to deliver, be it roads, be it hospitals, be it the amenities that are supposed to be given by the government.
Water.
Yes.
So, Shamsa, I ask you, when today you woke up, you opened the tap, was there water or no water?
There was.
When you came from home to this place, was there a road or no road?
I walked here, so I stepped on the road, but...
Yes. So you stepped on road, meaning the amenities that are availed to you by a certain government, whichever government it is.
Road.
We need, as Kenyans, we need to appreciate that first.
Okay.
Then we go to the next step, whereby we say, najua hii topic leo inakuwa a bit deep na kuna ka reality kanaonekana, lakini hamtakubali because of the political situation. So what we are trying to say, let's be real. Whatever is collected, we don't see the equal value to what is collected. Tuanzie tu hapo.
Yes, we agree.
Yes.
Even me, I accept. Umenipata?
Hata wewe unakubali.
Hata mimi nakubali.
Zile ambazo mnakusanya Kwale pia hazionekani.
Even our own source revenue, if I come to that topic, is a mess. And that's why in this budget, we are pumping a lot of cash on the own source revenue ikuwe boosted up, so that it is either software, it is either monitoring and evaluation, so that our own source revenue from pali iko ipande juu.
Ya 600.
Si, hata imeteremka, I think it was around 400.
Hey. Hey.
So kitu tunatry kuongea, let's talk facts as they are.
Yes.
Now, unajua Spika, kitu ambacho ana kihoji Shamsa, nafikiri ndio pia tumpishe Josh na yeye atoe yake ya moyoni, aulize, si kutoa yake ya moyoni, aulize kwa niaba ya anayetusikiliza.
Yes.
Ni kwamba serikali iliyoko madarakani iliingia kwa jina la kwamba mnyonge hatasongwa, mnyonge hatasakamwa, mnyonge hatakandamizwa, atakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi kwa minajili na yeye pia aweze kufanyiwa kazi.
Yes.
Yes.
Ndio hiyo yeye anazidi kuita bottom up. Ndio maana walitajwa sana bodaboda, wakatajwa sana mama mboga, wanatengenezewa mazingira.
Mama mboga.
Sasa hayo mazingira ni kama ambaye hayako, kwa sababu sasa hivi hata na najua unajua ukiingia gari sasa hivi watu hawatumii tena cash, ni simu, either mtu anaweka kwa pochi ama inawekwa direct.
Yes.
Umeelewa? Inawekwa direct. So ukisema kwamba umeimpose hiyo, ni wazi kwamba kuna mahali kuna mtu ambaye anafanya biashara ya matatu unamkandamiza. Kuna mahali mama mboga analipwa direct kwenda kwa simu yake, unamkandamiza. Kuna bodaboda analipwa direct kwa simu yake, unamkandamiza. Na ilikuwa umeamua kwamba wewe utamtengenezea mazingira ya yeye kuthrive. Lakini wewe tena umesema kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kwa mlango wako kuja kukuinua kiuchumi. But ndicho alichokisema pale awali.
No.
Nataka Kuna kaswali niliuliza hapo.
Kimebadilika kipi?
Na nita base my discussion from moving forward na hiyo swali yenye nimeuliza. Swali yangu niliuliza ya kuwa ndio ni kweli, ukiangalia from the serikali imesema ya kuwa haina italeta a platform ambayo itakuwa vizuri kwa mama mboga, mama wa sukuma na yule aliye chini. Si ndivyo? So nikauliza kaswali in my discussion and I said, when you look into government, is it individualized? No. The government is for all the people. It's for the people. Tuko pamoja paka hapo? The only work for the government is to ensure that there are policies that will be implemented to ensure that are inclusive to all the youth na are going to help the people. So kaswali kangu nikauliza, hii Safaricom ikiongeza bei, mbona watu hawa complain? Akajibu ya kuwa hii ni biashara. Sijui kama tuko pamoja. Serikali nayo nikauliza ya kuwa hii serikali mbona ikiongeza tax watu wana complain. Number one, people need to understand the government does not tax the amount ambayo unatuma. It taxes the amount that is actually attached to what? To hii amount yenye Safaricom wanatuma. Hiyo ni number one. You need to know.
But the ripple effect is sisi sasa.
Still, yeah.
The ripple effect definitely it will be to the customer. But when Safaricom wakiongeza, nyi mnataka hii ya serikali ibaki stagnated? No. Definitely nayo itaongezeka so that it matches up. And sometimes monopoly of things is what brings us to what we are discussing here. If we would have investors who would give an alternative solving problems, citizenry solving problems, ingekuwa makali yake hayaonekani venye tunayaona. But I want to take you to one country. Check on German. What are their tax rates?
Ziko juu.
I think the highest in the world is Switzerland. Check on their tax rates.
But you cannot compare Switzerland.
But what is their living standards, honestly speaking?
No, let me tell you.
Yeah.
Let me tell you. What do you mean by living standards?
Look at the roads, look at, you know, then they're not marching on the streets saying they don't have enough
Some of
Have you
hospitals. They don't have their kids outside.
the countries you've mentioned even have free education.
At they?
Yes, they don't.
They have free education. Some of
Which
Yeah, they don't
them.
free education do they have?
have their kids spending months at home simply because their ECD is not completed.
Let me tell you, even our country, Kibaki showed us we can have that free education.
Mm.
It is all about a government policy that can turn around. Kwa nini Kenya hatuna, when you say the truth sometimes, huko mbele mbele najua itakuja tu kunihit, lakini ni sawa na tunaiongea tu, ni ukweli.
Mm.
Kwa nini Kenya hatuwezi kuwa na basic pure education
Funguka.
Mm.
yenye watu hawalipi?
Mm.
We have the money.
Yes.
Look at the bursaries that are given by our leaders.
Yes.
The bursary that are given, governor kuna bursary kit yake.
Mm.
400 million.
Like in Kwale is 500 million.
Or 500 hapa ni I think some 6 hapa Mombasa.
Yeah. Yes. Look at anaitwa nani? Look at the women MP for Kwale has another bursary kit which tunes to around 15 to 20 million.
MP. Alafu sasa and then kuna NGCDF.
Then kuna NGCDF.
And then kuna scholarship ya president.
Then kuna scholarship ya presidential scholarship. You know, all these funds zikichukuliwa ziwekwe pamoja,
Mm.
Alafu kuna mkopo ya HELB.
I can assure you, yes, na kuna help. So you see, all these amounts zikipatikana na tuseme tunaziweka kwa
Mm.
One basket.
a fund, we can do this education free.
Mm.
Mm.
Hii ya Kenya tunaweza fanya even from class 1 to hiyo, siku hizi mimi nilibaki 8 mpaka class 8, from form 1 mpaka form 4 and university.
Mm.
Mm.
Uliamua utatoka kwa 844.
Mimi sasa unajua nilibaki huko sasa.
Switch.
Hizi magrade, mtu akikwambia grade 9 ujui sahii yuko wapi. So what we are trying to discuss is that yeah, the government you would see the tax going up,
Grade 9 ni form.
Mm.
but you know, there's also one thing that our Kenyan citizen need to understand.
Mm.
Do you know there is something that happens to the rich people, and when you look into them, it is like a secret. Have you ever known that? Ukiangalia tajiri utajiuliza huyu mtu alikuwa tajiri vipi?
Mm.
Wewe jiulize, umejiuliza hiyo swali mara ngapi?
Mm.
Kweli ama uongo?
Hiyo ni kweli.
Okay.
The richest people in this world, or even in Kenya, they don't pay much tax. It is how you circumnavigate and go around the taxes.
Mm.
Sijui kama tuko pamoja.
Mm.
You do your tax return.
Mm.
Salim, niko sure wewe ukifanya tax return yako in the regime, you will be quick to do a zero return rather than, and you know, it's not that you've never paid tax. When you do the zero tax return, it means wewe haujawahi lipa tax hiyo mwaka mzima.
Mm.
But in the real sense, ukinunua unga, the receipts you get, you're supposed to do those returns so that you get a tax return.
Mm.
And the tax return itakuja itaji-equate in such a way that you will be a resource on your own self. But to the most youth who are listening to me here, hawatakuwa na hiyo aspect ya kuwa mi nimefanya hivi, let me do the tax return in this way so that my tax can balance.
Mm.
You know, you need the accountants. By the way, in life unaambiwa you need how many people?
Lawyer,
You need a lawyer, a
You need a
accountant,
doctor, a doctor.
lawyer, you need an accountant, you need a doctor.
a doctor.
Do you think that is a professional joke? It is a real joke. You need those people in your life.
Mm.
Yeah.
But not all of us can afford those people.
Yeah, because
At the moment, due to the high taxes.
Yes.
yeah, you should not afford us.
But
You should not.
you can befriend them.
You should not afford us. Tell Eugene to know that they should not afford us.
Mm.
And whoever afford us, we come with a price, because we go to school, we learn.
Mm.
For many courses they go for only 4 years. For us, we go 5-6 years, you know.
Mm.
Well, yeah.
Mm.
Eh?
They don't want to be afforded.
Yes.
Ameshasema wanaendaga 4, sisi tunaendaga 6.
Mm.
Because we should respect the professions in such a way that, like in Kenya, right now, everyone is a doctor, everyone
Yeah.
Mm.
is a lawyer, everyone is an accountant. So kitu ambacho nawaambia, and you know, this topic imekuja wakati mzuri when you say about this, is that right now as we are going to do our returns next month, many people should not do the zero return.
Mm. Mm.
Mm. But they even scrapped it out, didn't they?
There is no nil return.
Oh, there is.
Because let me tell you, there is no one who does a zero return.
I filed for somebody.
Oh,
For O'Neill.
Yes.
When?
eh?
Recently.
Saturday, yes.
Nil imeregeshwa. Hata mimi najua imeregeshwa ya.
It's there.
Oh, imerudishwa.
Lakini wewe una file aje nil return, boss, na umekuwa na umechukua, ukitolewa ile receipt pale chini iko na VAT, umelipa 16%.
Wakati unalipa kodi kodi.
You need to do that return because you've paid tax. And at one point you will need the tax relief.
True.
Oh, so
Si kuna katopic tulifundishwa kwa KRA ya kuwa ukilipa hii tax, ukiweka hivi inakuja inakuwa eh?
Hiyo ni hiyo ulifunzwa wapi? Ulifunzwa wapi?
Primo tulifundishwa.
Primary?
Yes.
Okay.
Mimi nakumbuka primary kulikuwa nako ka topic.
I think syllabus change.
Salima, ama nyinyi syllabus ile eh?
Ilikuwa, no, ilikuwa.
Ilikuwa, si ndio?
Ni venye tu, yeah, ilikuwa.
Yeah, if your
Ilikuwa?
Yeah.
wife works, if like this, yeah.
Ilikuwa. Ilikuwa inafanywa tu as in
Primary.
It was basic. It was the basic, yeah.
I understand primary yako. Huyu anazungumzia primary nyingine ya 844, ndio maana yeye amestick.
Okay. I'm also 844.
Sasa wewe ni ya masomo mangapi?
Ah, okay.
Sasa wewe ni ya matano, kataa.
Yes.
Ya matano.
Hii ni ya wale O levels.
Ah, okay.
Yeah.
All right.
Ni ya saba.
So mi nakumbuka tulifundishwa ka tax relief ya kuwa if your wife works and you yourself work, you need to bring your
But sasa hiyo wakati hawakuambia ni tax. Walikuwa na
Ah, no, ilikuwa tax, ilikuwa topic tax, inaandikwa pale tax. Mi nakumbuka nikifanya hiyo. So like we need the tax education. As Kenyans we need the tax education.
But we need it in also in the most basic form, because napenda vile umesema at least you got some sort of introduction.
Yes.
When right now when you speak to young people, hadi to be very honest, hii hadi kufile returns yenyewe mpaka unasikia Shams alifanyia mtu.
Yeah.
Most of these young people, we can't do it by ourselves, so we outsource. We just tell someone, shika KRA PIN yangu nifanyie hivi na hivi. They don't understand what is going on. And I get that the tax education part is a very, ni kama mao.
Crucial.
Ni kama mao umereset, sasa tunaanza tena. But even the most basic information, at least you are able to understand what's going on.
Yes.
Okay, Josh, sasa twende kwako.
We go back to the tax bill. First, we've talked about digital payments. That is, they want to impose certain taxes on the people who use M-Pesa, Airtel Money, and so on.
But let me ask, are we against it?
Yes.
Why?
I feel like if you're to tax, there are people that they depend on that small amount. You talked about lifestyle. I feel like for our government, since we are struggling, the change should come from up there. If we were making sacrifices, why is it that Mama Mboga and Boda Boda guy have to feel the pinch, yet there are people up there that have these big incomes, big allowances? How about we start the cuts from up there?
No, I think even...
Let me explain it to you in the layman language so that we can understand.
Yeah.
When you give an opportunity to someone, when you give an opportunity to someone, and that person has a vision, has his or her own vision, it means if you give an opportunity to a leader and this leader has a vision, a certain vision, do you know there is a story of how the pyramid were made? Do you know the story about it?
Piramidi za Misri.
Za Misri. There was a visionary leader then mwenye alikuwa anataka kuona nyumba zinajengwa, na aka make sure alipata slaves and everyone had to use the resources of Egypt to ensure that hizo pyramids zinajengwa. Zilijengwa ama zikujengwa? So the same way, right now we've put a leader who has his own vision.
Zilijengwa.
We don't know what the vision is. Probably he's explaining it, but people are not understanding. But us as people, we are going to foot on that leader's vision. Sijui kama tuko pamoja. Tupende tusipende, because that is the leader right now we have.
Yeah.
So my discussion is this, is that katika huyu leader ambaye tumemweka hapa, we will foot that bill. For example, SGR, inaitwaje, ilikuwa inaitwaje, SGR.
SGR.
It was a vision for a certain leader.
Yes.
And let me take you back. Hiyo SGR watu walipiga vita mbaya sana. To an extent, I think one day Uhuru came to a press conference Na akaambia hao MPs wenye mnapinga nini nini, tutaifanya by force. Ilifanywa ama haikufanywa?
Ilifanya.
It is that leader's vision that we had to finance, and we are still financing. So unless we change our laws to an extent that if a leader comes, there is a certain way, ama tunaita modus operandi, in certain way, then these leaders with their visions zitakuwa hakuna. But us, mimi I did not, and I always say it, I did not vote for this government because my aspiration was based on Azimio, and this government was voted by the majority people.
Wana.
Whether I like it or not, it is our current government. Ukweli ama uongo?
Ni kweli.
True.
So whatever is happening right now, it is an aspirational of the majority that voted this person into power.
Okay, aya, Josh, uliza swali lako.
I think specifically
Manake Seth ni mwanahistoria.
naenda kwa wale watu wa mitumba ambao there's a new tax being proposed on income being derived from this new venture ya watu wenye wanauza mitumba. And it goes back even to what he was talking about, the basically the low income guys they're being directed when it comes to, and of course the finance bill is very wide, and you see even people with trusts, beneficiaries of trusts.
Nafinyiliwa.
Trust ni hizi vitu zenye zinawekeza wealth for at least wealth.
Inaitwa wakf.
Yes. Yani people who have gathered a lot of money and have looked for another way to redirect it. It covers each and every person. So it means so many groups of people are concerned when it comes to the finance bill. But now, what do you think is the most effective way we can communicate and say that sisi kama watu wenye tunauza mitumba, by the way, we are a growing industry, we have just reintroduced ourselves into the scene, and we believe that this tax yenye unataka kutuwekea might not be beneficial in the short term or in the long term for us?
Joash, let me tell you.
Yes.
Unajua saa zingine tunakuwa na discussion, and when it is clearly in the law and it's clearly in the practice, for any person who is at the entry level, the taxing cap zinakukubalia.
Yes.
For example, do you know that if your company does not get up to 5 million in a year,
To 5M, yeah. You're exempt.
you are exempted? You're automatically exempted. What does that tell you? That tax cap gives you an allowance for you to grow. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
So if wewe capping yako iko at, the problem with us as Kenyans is that we don't want to put our things legally right. We are too much into the informal sector that we don't grow our businesses to ensure that we get the right advice and knowledge for us to, by the serikali inatakikana kunilipa, si ndio? Kwa sababu mi naongea facts, na ni facts ambazo I think even to wasikilizaji wetu wanaelewa. It is us that we don't get the professional to advise us at whichever level that we are in. For any person who is at entry level, there is a tax cap and there is a tax bracket yote. Do you know there are two things, exemption na gani tena?
Kuna mnahitaji
Ile ya kukimbia. Kuna exemption,
kukimbia ni gani?
is it, no, evasion or
Kuna waiver.
Haya mambo yako ya tax. Haya, wewe
Tax evasion. No, I'm trying to see.
yeah, tax evasion.
Yeah.
haya.
It is not legal.
Huyu ni mtu wa finance huyu.
It is not legal to have a tax evasion because ni kama unakimbia kulipa tax, but it is legal for you to get a tax exemption.
Oh.
Exempted, yeah.
Finance, you say it like that, si ndio?
Yeah.
Yes.
I'm not
We understand wewe ni law, much of law.
So you see those two terms, eh? Ukikimbia tax in the tumeitaje?
Tax evasion.
Evasion.
Yes.
The tax evasion, it is illegal.
But for the tax exemption, you use the legally way kupata those exemption.
Way kupata hiyo exemption. Now
Mm.
Do you know in Kenya right now, for NGOs, you can apply for a tax exemption so that whatever you import, even ikiwa ni gari, ikiwa ni anything, ikiwa ni hata
Mm. Mm.
Uko na
laptops ambazo zitatumika kwa hiyo NGO,
Mm.
utakuwa na it's okay.
you don't pay even a cent.
Now but turudi hapo kwa mfanyibiashara ambaye ndio anaanza.
Mm.
Hizi vibali ambavyo analipa si tax ile?
Hapana.
Ile ni
You know, there was a topic yenye tulikuwa tunafundishwa pia primary yenye ilikuwa inasema kuna taxes,
Mm.
Na
kuna taxes na zile ambazo zilikuwa zinalipwa at county government level.
Wakati huo ni manispaa.
Zilikuwa ni manispaa wakati huo.
Si hata mpaka sasa ziko hizi.
Zilikuwa zinaitwa, ziko na jina lake ambayo ilikuwa ni cess, kama cess, but ziko na jina yake ya kuwa these are amounts that go to the county government and these are amounts that go to national government.
Ses. Go to the national.
For example, the taxes go to national government. So to your question.
Kwa hivyo huyu ambao umesema ako na bracket ya kwamba hapa hatalipa kodi, lakini that's why tunafaa tutofautishe.
Yes. You see,
Maana mtu analipa kibali kiko pale,
yes.
Mm.
yeye anaita kodi ile.
Mm.
Kila mwaka anafaa alipe ni 5,000
Yes.
Sasa ataita kodi, but nataka nikupati it's a permit.
na mia kadhaa. Kwa hivyo ile si kodi. Business permit sijui. Yes.
You see, wakati wa mkoloni biashara zote zilikuwa ni
Mkoloni. Za wakoloni.
za queen.
Mm.
The only person that was allowed to do business was the royalties.
The royals.
So for you to do any business, you are to go to the royal for you to be given a permit for you to open biashara.
Kufanya hiyo biashara.
So wakati sisi tuli adopt
Mm.
Tukabaki wakoloni.
tukabaki wakoloni, municipality
Kwa hivyo hizi serikali za county
Mm.
zikakuwa sasa ndio trustees wa
wakoloni
Mm.
wananchi wa kutoa vile vibali. So wewe ukikuja Kwale
ya Kaisari
utapewa kibali cha kufanya biashara Kwale, si kodi.
kufanya
Mm.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Yes.
Yes. And ile yenye pia
Na hizo
ile ni kupata ruhusa ya kufanya biashara kwenye hilo eneo ama kufanya biashara nchini.
wana biashara, yes, eneo, yes,
Kwa hivyo mwananchi naye analipa, anaomba ridhaa ya serikali kufanya biashara.
biashara si kwa
kwao.
Si ni kwa si yuko nchini.
unajua
Mm.
kimaisha ardhi ambayo tuko nayo
Mm.
Sio yetu.
ingekuwa si capitalism ambayo tuko nayo Kenya, na wale viongozi wa kwanza wenye walikuwa katika Kenya, shamba lote la Kenya lilikuwa likue kwa serikali.
Mm.
Okay.
Sasa sisi tulikuwa ni tuchukue kibali kutoka kwa serikali kupitia ile lease ama kibali cha kukupa maridhaa ya kuweza kukaa katika ile shamba.
Mm. Ardhi ile. Mm.
But I think we're slowly going back there.
Eh?
We're slowly going back.
No, it's hard. Right now it's hard because the freeholds are there. Like from Vanga all the way to Lamu, the beach plots, all of them are all as good as freeholds.
Mm. Mm.
It is not like our brothers in Tanzania that the land is solemnly and with the sovereignty of the republic.
Mm.
No one owns, there is no private land. You only own the land by the permission of the government.
Mm.
Okay. Sawa sawa. Taarifa nyingine hapa kabla sasa nije niulize swali.
Seme bismillah. Haya twende.
Taarifa nyingine ni kwamba kuna watu ambao kwamba wanatatiza hali ya usafiri. Angry Mob kutoka maeneo ya Shanzu huko wamezuia gari ambao kwamba zimetoka Mtwapa ambapo wamesema hazitapita, wakidai kwamba lazima dereva aungane na mgomo wa matatu ama huduma ya uchukuzi kote nchini.
Mm.
But iko hivyo. Haya ni maeneo ya Shanzu, gari ilikuwa imetoka Mtwapa inakuja mjini kutoka Mtwapa, so imezuiliwa maeneo ya Shanzu pale.
Mm.
So ni fracas galore kila kona ambayo kwamba inaendelea hivi sasa kutokamana na Swala zima la uchukuzi siku ya leo.
Mm.
Yes.
Kama gari yako iko barabarani na hautakani kuwa na gari barabarani ya uchukuzi wa umma, si gari binafsi. Gari ambazo kwamba inaonekana kabisa ni matatu, inaonekana kabisa ni basi, ama unaweza kawa ni gari yako binafsi lakini ukaamua upatie watu lifti, pia nayo nafikiri inaweza ikasimamishwa katika harakati za kuweza kuunga mkono shughuli nzima ya kuhakikisha kwamba kuna mgomo wa uchukuzi. Personal vehicles should be careful and just leave it at home. Na speaker amekuja na lake hapa, lakini I think watu wa Kwale ni wastaarabu. Sawa sawa. Unaambua Likoni pia unaambua iko unsafe.
Yes.
Anasema kuna watu ambao kwamba wameshambuliwa na wakalazimishwa kutembea. Hakuna motorbike, ni pikipiki, right?
Yes.
Ambayo zimeruhusiwa kubeba watu. Kama pikipiki hazijaruhusiwa kubeba watu, basi ukae ukijua hata tuktuk nayo haitaruhusiwa kubeba watu. Kama hizo mbili haziruhusiwi, sembuse matatu. So ndio hali ambayo kwamba tuko nayo, lakini Mheshimiwa Spika yuko hapa. Wewe unazungumziaje hilo swala kabla turudi kule? Swala la
Kama kiongozi unasikia vibaya kwa sababu Jumatatu ikiwa kama hivi ya kuwa watu hawajaweza kwenda makazini ili kuweza kufanya lile ambalo linahitajika, yaumiza. Na tuko na option kweli, ila serikali inatakikana iangalie na ihakikishe kuwa kile ambacho kinahitajika kwa upande wao, kwa sababu katika hii issue yote nafikiri communication kutoka kwa serikali ndio haijakuwa sawa, kwa sababu serikali imekuwa ile ya kuwa ikiweza kuambia mwananchi na kumwashua, lakini kwa ground vitu inakuwa tofauti.
Tofauti kabisa.
So I think tu hiyo ndio jazba ambayo wananchi wako nayo, lakini tungekuwa tumeelezewa polepole na tukakuwa prepared ya kuwa because of this and that, the prices of fuel zinaweza hike. Lakini sasa serikali imeenda kinyume na ile ya kuwa imekuwa ikituambia ya kuwa tuko na reserve na hata kuna mafuta mengine yamekuja, ya kuwe ni sulfur, ya kuwe ni ya nini, tutatumia na serikali we are in control.
Tuko sawa, tutatumia hivyo hivyo. Imejipanga.
So ghafla
Ghafla
There is no control.
price imepanda. So I think the EPRA unit needs to up their game, or the Ministry of Energy, they need to up their game and ensure that wananchi wanakuwa managed, because managing a crowd is not as managing just an individual. You need to give out statements, you need to be proactive in communication, you need to ensure whatever you are saying is correlating to what is actually going to happen. And the government should be the nice and the best weather forecast in terms of economy, and give a warm ensurity to the people of Kenya. And for this situation, I think as government, we have failed.
They have failed. They have failed. Okay. Asante sana. Hiyo tu ndo nilikuwa nataka uiseme. Kule mwanzo ulikuwa umeipiga hivi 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 ukatoka. Hapa sasa umeisema. I don't think people have a problem with taxes.
Yeah, people don't have a problem.
We have a problem of paying taxes, but the systems don't work.
Yes.
Yes.
Huyo ni Kevin.
I want to agree with that statement. I feel Kenyans, and that's why I asked the question, whether why and does it that if Safaricom ikiongeza amount hakuna mtu anapiga kelele, lakini taxes ikiongezwa watu watapiga kelele.
Watu wanapiga kelele. Oh, the problem is they are not working. Kwa Safaricom they are working.
Yes, we're not seeing the return.
Safaricom huwa na downtime pia.
But majority of the time, they'll add.
Inakuanga na downtime, lakini the goodness with Safaricom, it will communicate. Shamsa, wacha tukusikize.
Yes. Yes, mi nasema nimeng'ang'ana.
Nasikia unang'ang'ana na maneno.
I'm not happy.
Haya, wacha tukusikize.
But you're comparing it with Safaricom. You look at Safaricom, it's a business. And for us, this other area that we're comparing, it's our government. It's supposed to be working for us, you know?
Let me ask.
And my
Customer
Hapo tu
thing is,
service yenyewe iko chini
Shamsa.
kidogo tu,
Haya.
sana.
let me land. And if you compare the amount of taxes that we're paying to this government, and we have issues of, we were being told, is it 2 million or 2 billion are being lost per day in this?
The last regime.
Hiyo ilikuwa last regime.
Yeah. We still part of, it's I feel like we're just waiting for the number.
This regime, should it be higher or lower?
So as a citizen that is struggling to even put food on their table, you're being taxed to the slightest coin you're earning. And then that money is not even doing something that you can actually see. We have projects that are being incomplete. We recently had some of the guests here telling us that easy dispensaries, they're being started, they're not finished, meaning it cannot serve me as the person that I'm paying these taxes. So we're crying from a perspective of money is being taken out of our pockets, but we're not seeing the returns. Unlike Safaricom now, let's go back to it. When Safaricom is asking for this raise in whatever, their internet speed is fast. They're coming up with offers. So the money is increasing, but I can be like, oh, okay, nimeongezewa, lakini things are looking good. Hii area nyingine, you're not giving us time to breathe.
Okay, let me ask Shamsa, to that conversation. What is the output of Safaricom? It's service delivery.
Yes.
What is the output of government? It is also service delivery.
Yes.
So both the output is service delivery. Are we in agreement up to there?
But how? Yes.
So if we are in agreement, whatever service you're expecting to get should be equivalent to what you pay for. You cannot go to a 3-star and expect a 5-star treatment. That's what my conversation from morning I was saying.
Okay.
You cannot go to a kibanda and expect
But now kupata 5-star huduma.
Treatment.
a 5-star treatment.
So kwa hivyo
So whatever amount we pay is what equivalent we are going to get at the end of the day from government.
from the government.
You know, for
Are we paying kibanda type?
Yes.
many years, let me tell you, I'm sorry to say this, but whatever is happening right now, I ascribe to it. The only problem that I'm not ascribing to it is the output of what has been collected to the citizenry.
Okay.
Yes.
Sijui kama tuko pamoja paka hapo.
Tumekubaliana hapo, tumekubaliana.
Hapo tuko pamoja.
Whatever taxes, if right now you take my 1,000 from me and I'm getting 2,000 shillings and you take my 1,000, but if the hospitals are working, if there is electricity, if there are roads, will I have anything to complain?
Yes. No.
No.
So whatever I'm trying to say is that both Safaricom is a 5-star hotel. Our government is giving us a 2-star treatment, but it is equivalent to what we have been giving out. And this is what, angalia watu wengi wako wapi. Many people are in the informal sector, and those people that are in formal sector don't want to pay taxes for many years.
Yes.
Ukweli ama uongo?
Ni kweli.
Even the advocates that are here in town, the kind of money they get and the kind of tax return they give, it is not equivalent
Money they pay.
Do you feel like if we were seeing, do you feel like if we were seeing the
to the service. Tunaambiana tu ukweli, si ndio?
Shauri yako na mawakili wenzako.
returns, if we were seeing the returns, we would be more motivated to be paying taxes?
Yes.
But now we're evading the taxes because I know I give out my money, but I'm not seeing the returns. I might as well not pay the taxes. That's where most Kenyans are looking this situation from.
Yes, but you know, also as a Kenyan, wewe hutaenda kuingia kwa kibanda useme unataka treatment ya Hilton. Sijui kama tuko pamoja.
Okay. Tumekuelewa, tumekuelewa, tumekuelewa.
Yes.
Sasa ni kwamba hii nchi ni kibanda. Tunapata vibes za kibanda kwa sababu tunalipa pesa za kibanda, ni ya kibanda.
No, pesa yenye tunatoa ni yeah.
Kwa sababu umetoa mfano na kwamba baadhi ya wanasheria wenzako pesa wanaopokea na ile wanayotoa kama kodi haiendani na kile wanachopokea, na hilo ni tatizo.
Yes. Exactly. Yes, ni tatizo. So the people that are in formal sectors or formal sectors, they need to come on board to a bracket system that will move this country ahead.
That we are not patriots. Kwa hivyo sisi si wazalendo. Inarudi back to hapo kwamba hatutoi kwa ajili ya kuijenga nchi.
Yes, so kitu ambacho mimi nasema, if we can put on board a lot of people that are in formal sector to come on board on the tax regimes, and we create various tax regimes Siwadanganyi, hii country yetu itaenda mbele.
Itaenda mbele. Aya, mimi kuna kitu hapa kinaitwa compressed filing deadlines.
Yes.
Wamesema hapa shifting the annual income tax return deadline from June 30th to April 30th, 4 months after the end of the financial year.
Yeah.
Hii itakuwa na impact gani ama haina impact? But ni changes.
Unajua shida ya Wakenya sahii hakuna mtu hata wewe nikikuuliza umefanya tax returns,
Mimi sijafanya. Nasubiri hapo tarehe 25.
utangoja mpaka hiyo wiki ya mwisho, system zinaenda chini, alafu haupeleki returns. So you know the financial year for the tax regime inaisha tarehe ngapi?
Si ni tarehe 30?
30 lini?
Si June.
Hapana.
Ama zinaisha lini?
Si
Hiyo ni ya financial year ya serikali.
Hiyo ni ya financial year ya serikali, lakini ya tax regime,
Tax regime
inakuanga Dec.
yes, December.
December 30th, yes.
It is December 30th. And then sasa imagine unapewa January, unapewa February, unapewa March, mpaka miezi 6 ndio watu.
Ndo feel.
So you're given another half year for you to do your returns.
So
Ama you will only do your return when your TCC is needed.
kwa hivyo sisi bado hii wamefanya hivi kwa sababu sisi hatuweki, hatufile returns in time.
Yes, on time.
Okay.
Si ni watovu wa nidhamu.
Sisi ni watovu.
Lakini gava customer service yenyu iko chini sana.
Hata si two star, it's more of
We.
Yeah.
0.5.
Yeah?
Mbona ni kama mbona
Mbona mnaniambia mimi siko serikali?
No.
Mimi ni county government boss.
Both.
nimejua atajitoa.
Yeah.
Unamwambia, unajua most of the time by the way umesema sisi serikali.
Yeah.
Sasa
Sasa amekataa.
Sasa
No, I deny. Anyway, I take responsibility because I'm a leader.
Yeah.
I was chosen at whichever position, and the failures of the government will be my failures.
Yes.
Yes.
And when I come out there, I need to, as up to, is it chapter?
Chapter.
Chapter? The integrity and
Chapter nini?
Yeah.
Chapter, is it
chapter
You see
12?
6.
6.
chapter 6 of the
Yeah.
Yes.
nini?
So according to that chapter, it tells you when you're elected in a certain position, you need to take yourself and carry yourself as with integrity needed for that position.
Yes.
So with that chapter, whichever position you are in, you become an officer, either public officer or government officer.
Kuna wale watu ambao kwamba wadadisi wa masuala ya kiuchumi wanasema, yani tunamaliza maliza sasa, kwamba huu mswada huu ni mzito hata kuliko ule wa mwaka 2024.
No.
Lakini sasa hivi hata ni kama ambaye yani lile joto lilokuwa 2024 na ile kidogo lilionekana 2025 sasa hivi kumepoa. Do you agree kwamba hii inabana zaidi kuliko 2024?
Hii document, to be sincere, sijai scrutinize ile kiundani, lakini from the perusal yenye nilipitia tukijuujuu, I have to, lazima niipitie na lazima niipitie kiundani, because whatever is put there will affect the counties. So right now we are in the process of looking into it, and one thing yenye naweza nichanue watu ni kuwa, you see, there is also a system whereby when hizi miswada zinapitishwa, there is a way you are supposed to do memorandums. So most people don't know how to do them or at what point you're supposed to put them in.
Yeah.
There is usually a notice that is issued, and before the deadline of that notice, the memorandum zinatakikana zikuwe zimeenda zote, na pia hiyo committee kama ni ya budget inapatiana an opportunity for anyone to just walk in there and you put in your memorandum and you discuss over it na upatiane highlights, and they will give you time. So you will meet the MPs one on one, of which most people don't do that. They will have a cosmetic apro, and then after that in action, and then after that the bill is passed, and then after it's passed there is another action that Is going to happen by either NGOs kumobilize watu, which to me I think it's not sincere. For example, like in Kwale, today we are sitting down and we are doing a public participation against all the supplementary and budget estimates, which we shall go to the ground on Thursday and Friday. So watu wa Kwale nawaambia kuwa on Friday na Thursday bunge litazunguka kaunti zote, Wodi zote za Kwale.
Ward zote. Ni 20 zile.
Yes, 20. Zitazunguka wodi zote 20.
Siku mbili tu.
Siku mbili.
We?
I have 30 members. In a day, five of them, they will do one ward, six wards.
Oh, okay. Oh, okay. Okay. Ah, so siku mbili.
Si tunamaliza hiyo kazi?
Yeah.
Yes. So bunge yote on Thursday na Friday itakuwa inazunguka Nyanjani kuchukua, si kuchukua maoni, maoni yalishachukuliwa.
Nyanjani. Kuchukua maoni. Okay, so saizi nyinyi.
County government imeshatuletea maoni yao.
Oh. Okay.
So sisi tutaenda kwa wananchi kuwauliza, haya ndiyo maoni nyinyi mnayataka?
Ndio mlikubaliana.
Wasipoyataka, wananchi wataelezea wale waheshimiwa kuwa haya maoni hatuyataki.
Wanachokitaka.
Okay.
Okay.
Tuko pamoja?
Alright.
Sasa kumekuwa na ile uproar ya royalties, najua unajua, Salim. So this is the right time that many people need to go there and explain themselves that we don't want this miradi, na hii miradi inatakikana ifanywe hivi ili ikuwe na wakati wa kuweza bunge kuweza kuketia ile matakwa ya wananchi wenyewe.
Okay.
So it is an opportunity that right now many people from Kwale are supposed to go for public participation ya bunge la kaunti ya Kwale kuhakiki, si kuchukua, kuhakiki miradi na serikali ya kaunti.
La county ya Kwale. Kilichosemwa, maoni yaliyochukuliwa na serikali ya kaunti. Mombasa Tanga, kiwanda cha kuchakata mafuta.
Mombasa. Mimi ni wa Mombasa. It will create employment, it will create opportunities, it will create the town to spur.
Yeah.
I am looking at
But waziri amesema kwamba hakina uwezo huo. Waziri wa kawi.
we have enough land, we have enough land, we have already we have a facility that if it's upgraded, but hata mimi siangalii ile facility yenye iko, ningeomba iende ikafungue mahali kama Dongo Kundu because it will open up to a whole new economy.
Okay. The place.
Refinery pale kama watatengeneza, watengeneze tu ile ya kupump tu mafuta ikienda, lakini if I were me, I would put it at Dongo Kundu so that it opens up all the way to Tanga. It opens up that corridor all the way to Kinango, all the way to Nairobi. Transportation hapo itakuwa iko na corridor mzuri sana.
Yeah.
Okay.
Yes.
Aya, ni mtazamo wake huo, spika wa bunge la kaunti na maombi
Na maombi na namuomba Mungu dua yangu hii ifanyike hivyo.
ifanyike.
Amin.
Aliko Dangote.
Aya, akuje.
Okay. Aya.
In fact, si alisema naeka kwa shares. I'll be the first to invest in that company. That's my confidence.
Okay.
Yes.
Haya, tumekuwa na spika wa bunge la kaunti ya Kwale, Seth Mwatela. Anatoka kukimbia kwenda kwenye vikao vya bunge. Wana vikao hivyo ambavyo kwamba vitakuja Alhamisi na Ijumaa. Umemsikia hivyo ambavyo kwamba ameweza kusema. Asante sana kwa kuja na kuweza kutoa ufafanuzi wa mengi tu na kusoma. Leo tumesoma sana kuhusiana na namna kodi hizi zinafaa kulipwa na zinafanyaje kazi. So sisi bana hatuna budi, muda hatunao, tunaondoka tupishe wana michezo Kickoff, JK Makanaki na kikosi chake cha Mo Rays na vile vile Maradona Toli Tumaini watakuwa wanakuja hapo kukuambia mengi. Leo usiku kuna nini? Arsenal wanabeba ubingwa au ndio wanaodondoshea leo? Maanake Chelsea walipoteza kwa FA kwa goli 1-0. Yes.